Leo ni siku maalum ambapo tangu tarehe 11 tumeanza maonyesho hapa na uhamasishaji, na leo tunaelekea kilele, ambao kilele kamili ya tukio letu ni kesho, ambayo hiyo event tumeita Walkathon and Adventure ndani ya msitu wa Magamba, msitu wa inaitwa Magamba Nature Forest, ambao sisi kesho ni kilele cha kutembea ndani ya msitu. Watu wengi wa Lushoto hawajui kama wana rasilimali kubwa sana iliyoko ndani ya wilaya yetu ya Lushoto, msitu wa zaidi ya square mita 9,000. Na kule kuna vituo vingi vya utalii, kuna maeneo ya mabwawa, kuna ndege, kuna vinyonga, kuna waterfalls. Nataka kesho watu wakatembee. Kwa hiyo watu wamejisajili na wako waliojisajili kilomita 10, kilomita 5, kilomita 15 na watu wa kilomita 30 wa baiskeli. Na nashukuru kwamba watu wa ndani na nje wameitikia. Tunatarajia mgeni rasmi kuwa naibu waziri wa utalii, Mheshimiwa mbunge wa Mkinga. Kwa hiyo niwakaribishe watu, bado naona banda linaendelea, watu wanajisajili. Kwa mfano kutarajia watu kama 200 kwenda ndani ya msitu, wataona kwa huu msitu ndani yake kuna nini. Kwa hiyo wao watakuwa mabalozi wa wenzetu. Lakini vile vile tangazo hili, kama nyie waandishi wa habari mmekuja, na nyinyi mtashiriki, mtawaambia Watanzania wengine kwamba kama wageni wanatoka Ujerumani, wanatoka Uholanzi, wanatoka Marekani, wanatoka Uingereza, wanakuja kutembea kwenye milima ya Usambara ya Lushoto, wanakuja kutembelea Magamba, kwa nini Mtanzania usiuje kwenye eneo ambalo na ina vivutio kama hivi? Kwa hiyo kama ambavyo wageni wanafurahia mandhari ya nchi yetu, mandhari ya migomba yetu, ya msitu wetu, mandhari ya waterfalls, mandhari ya hivi vilima ambao ni vituo, kwa nini sisi tusiende? Kwa hiyo nataka na sisi tunasema kwanza Watanzania kwanza tujivunie kilichoko kwetu, kilichoko Lushoto. Kwa hiyo Lushoto katika mkoa wa Tanga tunataka tuwe na watalii wengi. Kwa miezi hii mitatu tu tumeshafikisha watalii 1,700 wanaotoka nje. Kwa hiyo tunataka mpaka tufunge mwaka wa fedha 2024 mwezi Juni tuwe na wateja zaidi ya watalii zaidi ya 4,000. Na inawezekana kwa sababu tayari dalili imeshaonekana.
Hii pia zikiwa ni juhudi za kuunga mkono utalii alioanzisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Lushoto tunauendeleza. Tuko bega kwa bega na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba kile kinachopangwa juu kinatekelezwa mpaka huku wilayani. Kwa hiyo hapa siku ya kesho tunategemea siku ya kesho kuwa na tukio kubwa kabisa la event ambapo mashindano mbalimbali ya kutembea yatafanyika ndani ya hifadhi na vile vile kutakuwa na mashindano ya baiskeli. Tunategemea kwamba mpaka sasa tuna washiriki takriban zaidi ya 130 ambao wamethibitisha kushiriki kutembea kilomita 5, 10, 15 na pia kutakuwa na washiriki wa baiskeli. Leo hii tunategemea baadhi ya watalii wa ndani, watalii wa nje kwenda kulala ndani ya hifadhi kuamkia kule asubuhi. Kesho saa 11 alfajiri kutakuwa na mabasi yanatoka mjini kuwapeleka eneo la Kigulu Hakwewa. Jambo letu ni jambo la mama, tunaendelea kuliunga kuhakikisha kwamba utalii unatangazika ndani ya Lushoto na nje ya Lushoto. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kwenye tukio letu hili, tuunge mkono wa maagizo ya serikali.
Nimempata wangu baby, nimempata. Yo, wananiita Pamdi Pamdafa, nikiwa mzaliwa na mwenyeji wa Lushoto, nikiwa kama mdau wa uhamasishaji wa mazingira katika wilaya ya Lushoto na uoto wa asili pamoja na mali asili na vivutio vingi vinavyopatikana katika wilaya yetu ya Lushoto. Niwaambie tu nawakaribisha sana kwenye wilaya hii ambayo imebarikiwa sana kuwa na vivutio hivyo vingi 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 sana. Kwa hiyo cha kufanya kesho na leo kuna hilo tukio la Magamba Walkathon, na sio kwamba ndo hivyo tu, vingi vinakuja kutokana na kwamba wilaya yetu hii imebarikiwa kuwa na vitu vingi ambavyo vinaweza kuleta au vinasababisha wageni wengi waweze kuja kutembelea katika wilaya yetu. Tunayo Magamba Nature Reserve, tunao mlima Kigulu Hakwewa, tuna Irente Viewpoint, tuna German Cave, vile vile tuna maporomoko ya maji na vyakula vya asili pamoja na uoto ambao uliweza kudumishwa zaidi ya miaka 100. Si hayo tu, katika wilaya yetu ya Lushoto kwenye misitu ambayo tunaiona ni misitu ambayo ina miti zaidi ya 1,000, na katika miti hiyo inayo Unapoingia katika misitu ya wilaya yetu ya Lushoto inakufanya wewe mwenyewe hata kama ulikuwa unaumwa uweze kupona, kwa sababu ule muunganiko unatengeneza hewa ambayo ni nzuri. Si hayo tu, kwenye wilaya yetu ya Lushoto pia kuna ngoma za asili ambazo zinapendwa sana. Kwa hiyo cha kufanya, karibuni sana katika wilaya ya Lushoto.